Makonde, wametoka Lupingu. Safi! Basi hayo yote nikaribishe hapa na watu wakaribishe sana, kwa maana kwamba hivi vitu kwetu ni vigeni, lakini najua tutakuwa tunavizoea kidogo kidogo, na nafika siku tutakuwa tunajua nini maana ya hiki kitu kinafanyika kwetu, na baadaye pengine tutakuwa tunafurahia matunda, pengine tutakuwa tunafurahia matunda. Basi nichukue nafasi hii niweze kutambulisha wenzangu ngazi ya kata. Ninaye maendeleo ya jamii.
Kwa majina anaitwa Iveta Alex, afisa tarafa wa Mwambao. Nawakaribisha wananchi wote waliohudhuria kwenye tamasha hili la utalii. Nawakaribisha wageni wote kutoka wilayani waliofika hapa. Naamini tutakuwa wote kuanzia mwanzo wa zoezi hili mpaka kuhitimisha siku ya kesho. Pia napenda kuwakumbusha wananchi uchaguzi wa serikali za mitaa umekaribia. Kwa hiyo tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024 tujitokeze kwa wingi kwenye vituo tulivyojiandikishia kwa ajili ya kupiga kura. Viongozi wote tunawajua kwa ngazi ya vitongoji na vijiji. Kwa hiyo mjitahidi kuchagua viongozi walio bora kwa ajili ya maendeleo ya kijiji chetu. Pia napenda kumkaribisha afisa maliasili na utalii ili aweze kutoa neno kwa ajili ya hili tamasha la utamaduni.
Jamani, mimi sio msemaji sana, nimepewa kipaza sauti ili niwakaribishe watu nilioongozana nao. Kwa majina naitwa Andrew Chavike, ni afisa utalii wilaya ya Ludewa. Naomba nitumie fursa hii nimkaribishe afisa maliasili na hifadhi ya mazingira wilaya ili aweze wasalimu na watoe neno kidogo. Asante.
Ludewa safi, utalii safi. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote nashukuru kupewa nafasi hii ili kuwasalimia wana Lupingu pamoja na wenzetu wote ambao tupo nao kwenye eneo hili. Awali ya yote tunashukuru wenzetu wa shirika la PADECO kwa ajili kuanzisha huo utaratibu wa kutangaza vivutio vya utalii katika wilaya yetu ya Ludewa, hususan katika kata yetu au kijiji chetu cha Lupingu. Sisi tumepata bahati ya kuwa wenyeji kwenye shughuli ya tamasha hili. Kumbe tunashukuru sana kwa kutupa upendeleo huo na tunaomba moyo huo uweze kuendelea. Niombe nichukue nafasi hii kuwasihi wote ambao tupo hapa, ambao tunawakilisha na wenzetu wengine, tuhakikishe kwamba mazingira yetu yanatunzwa, kwa sababu tu kutangaza masuala ya utalii, masuala ya utalii yanaendana na hifadhi ya mazingira. Kumbe na wasii tusikate miti ovyo, tuhifadhi mazingira. Na kwa sasa hivi tuko kwenye eneo mengi uchomaji moto ovyo unafanyika. Kumbe tunawasihi tuzingatie zile taratibu zote ambazo wanatakiwa tuzifuate kulingana na sheria ndogo za halmashauri pamoja na za vijiji. Kwa maelezo haya mafupi, nawashukuruni sana, na kwa majina kama alivyosema afisa utalii, mimi naitwa Ubisimbali Jeswald, ni mkuu wa kitengo cha maliasili na hifadhi ya mazingira katika wilaya yetu ya Ludewa. Nashukuru sana.
Ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka ambazo ametujalia mpaka muda huu. Jina la Bwana lihimidiwe daima. Basi nina kila sababu kuwashukuru viongozi wote na muhadhara wote ambao upo mahali hapa kwa ajili ya sherehe yetu. Ninawakaribisha sana Lupingu, nasema karibuni sana, lakini pia niseme tu nimependezewa sana na hiki ambacho kilichokuwa kinaendelea. Nilitamani nifike mapema, lakini bahati mbaya wakati uliokuwa nao ni wakati wa siasa, basi Nilikuwa na vikao vingine, naomba mnisamehe bure. Basi niseme asante kwa muda huu kwa kunisimamisha niweze kujitambulisha. Kwa majina naitwa Rainihada Pius Tweve, diwani viti maalum tarafa ya Mwambao, natoka kata hii ya Lupingu. Karibuni nyote hapa Lupingu, asante.
Profesa Ulega atumie majina matatu, tuchague jina moja, tuanzishe taasisi ya utalii ambayo itafanya kazi ya kutangaza utalii ndani ya wilaya ya Ludewa. Kwa sisi kama sisi tukachagua jina hilo tukaona litatufaa zaidi. Lakini hapa siko peke yangu, nimekuja na wenzangu wa Lake Nyasa and Mountain Livingstone Tourism Association. Yuko katibu Mzee Malamba, naomba simame. Lakini yuko mhasibu Yusta Ngalawa, yuko mjumbe Videa Njihui, yuko mjumbe mwingine anaitwa David Kapuro. Ndio, lakini sisi tuko kama 9 hivi katika taasisi yetu. Na mgeni rasmi, ndugu mgeni rasmi, taasisi hii imefanikiwa kuwapeleka wenzetu wawili kusoma. Walisoma pale short course pale Mikumi, kwa Yusta Ngalawa na Tukae Bruno wakitokea Nkwimbili. Wao walisoma kozi fupi kwa ajili ya kuongoza watalii na mambo mengine. Kwa hiyo vitendea kazi tayari tunavyo, bado tu kujiwekaweka sana, mambo mengine yakaendelea. Lakini siko peke yangu, pia nimekuja na watu wa Chango cha ATA, chama cha ngoma za asili na vyakula vya asili Tanzania. Kwa hizi ngoma zote tunazocheza hapa ziko chini yao, wao ndo wanasajili, wao wana mambo mengi zaidi kwenye ngoma za asili na vyakula vya asili. Na kesho kupitia Oryx Gas kutakuwa na function hapa ya kupika vyakula vya asili. Kuna mitungi ya gesi itashushwa hapa na watu watapika kuonyesha vyakula vya asili hasa vya huko bondeni mwambao. Lakini kitu hichi kwamba sio tunakifanya hapa tu, katika matamasha yote ya kitaifa huwa tunakwenda na watu wa ngoma za asili, tunaenda na watu wa kupika vyakula vya asili. Mfano mwaka jana tulienda na kikundi cha ngoma cha Mganda toka pale Nkinila, tulikutana mikoa 19 ya Tanzania, yani bara na visiwani. Lakini ilivyompendeza Mungu, sisi Ludewa, yani mkoa wa Njombe, tulikuwa washindi watatu, na iliwezekana kabisa kuwa washindi wa kwanza, lakini sababu tu kwamba mashindano tuliandaa wenyewe mkoa. Kwa hiyo ilifanyika Njombe pale, tulienda tukashindana kama wilaya zote za mkoa wa Njombe, wilaya ya Ludewa ikashinda kuwakilisha mkoa. Kwa hiyo tuliposhinda tukawakilisha mkoa vizuri sana, na tulienda na watu wa vyakula vya asili na sisi nao walishinda vile vile. Lakini mwaka huu tamasha hilo limefanyika Ruvuma, tulienda na kikundi cha Mganda toka Liagule, lakini na watu wa vyakula vya asili vile vile. Kwa tumeibuka washindi, na ndio maana hata alivyoenda Mheshimiwa Rais kule, Mama Samia Suluhu Hassan, kikundi kile cha Liagule kilichaguliwa kwenda kumpokea uwanja wa ndege katika vikundi vyote, na kule tulikuwa mikoa 20, lakini sisi mkoa wa Njombe kupitia wilaya ya Ludewa ndio ambao mara nyingi huwa tunawakilisha mkoa, kwa sababu tumejipanga kweli kweli na ngoma za asili na vyakula vya asili, na tunajua namna gani ngoma zetu zilivyo hata kitaifa. Lakini nisiseme sana, nina viongozi wa Chango cha ATA wilaya na mwenyekiti David Kapur, naomba asimame. Huyo ndo mwenyekiti wa Chango cha ATA. Usishangae yuko Lake Nyasa, lakini yuko Chango cha ATA pia. Mimi pia ni katibu wa Chango cha ATA wilaya. Kwa hiyo tuko Lake Nyasa, tuko Chango cha ATA pia. Lakini na msemaji wa Chango cha ATA, tulikuwa na mhasibu, mhasibu hajaweza kufika, na msemaji ambaye yeye ni meneja wa Rafiki FM Radio, yuko hapa Albertino Kayombo. Huyu ndio msemaji wa Chango cha ATA wilaya. Lakini vile vile nina mwenyekiti wa mkoa wa Chango cha ATA, ndugu yangu Soyala, naomba nimpe maiki asalimie, azungumze machache kuhusiana na Chango cha ATA. Karibu.
Lupingu safi, utamaduni safi, utalii safi, Ludewa safi, Njombe safi.
Mgeni rasmi, awali ya yote nilikuwa naomba kabla sijakusalimia niweze kusema mambo machache. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais, maana yeye ndio yuko kipaumbele kwenye masuala ya utamaduni na masuala ya utalii kwa pamoja na michezo. Cha pili nimshukuru mwenyekiti wa Chango cha Hata wa Taifa pamoja na katibu wake, maana hao ndio tuliopambana nao mpaka tumepata ufadhili wa gesi ya Orex pamoja na t-shirt na kofia. Mungu akijalia zinafika kesho asubuhi. Kingine ni mshukuru mkuu wa mkoa wa Njombe Mheshimiwa Anthony Mtaka, nimshukuru mkuu wa mkoa wa Ludewa ingawa hajakuwepo, nimshukuru mkuu wa wilaya ya Ludewa pamoja na kamati yote ya ulinzi na usalama. Kwa majina mimi naitwa Peter Soyala, mimi ni mwenyekiti wa chama cha ngoma na chakula asili mkoa wa Njombe. Niwashukuru sana wageni rasmi kwa kuweza kufika, kutupa moyo, kutuunganisha na vitu kama hivyo mpaka leo tumefikia hatua hii. Lupingu safi. Nitaongea baadaye, acha nisalimie tu. Mambo mengi tutaongea baadaye. Asante sana.
Asante sana ndugu mgeni rasmi, katika swala zima la masuala ya utalii wilaya ya Ludewa, kama asasi ambayo tunajihusisha na masuala ya utalii, hatuko peke yetu, kuna vijana ambao tuko nao, wao wanajiita watu wa beach tour, na katika kukaa hapa nimewaona kwa mbali wale pale. Jamani, karibuni huku, karibuni huku watu waone. Hawa nao huwa wanafanya vitu fulani katika grupu lao la WhatsApp pale Ludewa, wanachangishana fedha na huwa wanasafiri kwenda Manda, maeneo mbalimbali, lakini waliposikia kwamba Lake Nyasa and Mountain Living Tourism Association wanakuja huku Lupingu, wakasema nao wanakuja. Kwa hiyo hawako peke yao, wako wengi, huwa wanakuwa vijana 20 hadi 30, na wakitoka hapa mjini huwa wanakodi kosa, huwa wanasafiri. Wao wanajiita watu wa beach tour, tour zao ni beach tu. Kwa hiyo tuko nao, tunafanya nao kazi vizuri, lakini niwashukuru sana PADECO, nimshukuru Profesa Rudigi kwa sababu Profesa Rudigi amefanya mambo mengi sana Ludewa, ni vitu vingi, ndio maana unaona hata ile bango tunamuenzi, tunawaenzi Profesa Rudigi na Mama Hedi. Ni watu, Mama Hedi tayari ameshatangulia mbele ya haki, nadhani mkurugenzi wa PADECO atazungumza zaidi, lakini Profesa Rudigi bado anatufadhili na hata ujio wa kuwepo hapa pia amechangia yeye, ingawaje kuna wadau mbalimbali ambao tulikuwa tunawasiliana nao, na ni mdau mmoja pekee ambaye ameweza kutuunga mkono mpaka sasa hivi, ni mzao wa hapa, anaitwa Bwana Ndofi, naye katuunga mkono katika tukio hili la leo na kesho. Basi naomba niwasimamishe hao watu wa beach tour waweze kupunga mikono, watu waone wamekuja kuogelea na kutembea kwenye boti. Karibuni sana jamani, hao ndio vijana wa beach tour, wako wengi lakini wamekuja hawa viongozi wachache. Asante sana, nikukaribishe kiongozi wa PADECO, karibu.
Kwa kunipa nafasi, lakini pia kwa kuweza kutukaribisha na kutuomba tuweze kufadhili tamasha hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nipende kukushukuru wewe binafsi na ofisi yako kwa kuweza kutukaribisha katika wilaya ya Ludewa, lakini kwa kutupa ushirikiano mara zote tunapokuja kufanya miradi ya kijamii kwenye sekta mbalimbali, lakini pia nikushukuru zaidi kwa ajili ya tukio hili. Lakini pia nimefurahi sana kumuona Mheshimiwa diwani akiwepo hapa. Kwa bahati nzuri, heshima yako mama, kwa bahati nzuri au mbaya, mimi pia ni diwani wa kata ya Ruwana, kwa hii huyu ni diwani mwenzangu. Kwa hapa nimekutana na diwani mwenyeji na kwa kweli nimefurahi sana. Na huyu mama sisi madiwani vijana anatulea, anatuelekeza, anatufundisha. Kwetu sisi tunapokuwa kwenye mabaraza, yeye ni mwalimu wetu. Sasa ndugu zangu, kwa nafasi hii ya utambulisho, kwa majina anaitwa Wilbard Mwinuka, ni mkurugenzi wa shirika la PADECO. Lakini pia kwa siku ya leo, najua wengi mlitegemea kumuona mzungu hapa, kwa sababu haya maadhimisho ni ya kwake. Basi yeye amenituma, hajaweza kuja kutokana na afya yake, kwa akanituma akaniambia, kijana wangu, nenda ukaniwakilishe Kwenye hayo mashindano. Kwa hiyo nimekuja kwa niaba ya Profesa Ludwig yule mzungu ambaye yeye ameshindwa kufika hapa. Lakini pia nimekuja na wenzangu. Nina personal secretary wa ofisini kwangu, naomba apunge mikono. Asante. Lakini nina afisa miradi, naona ametoka kidogo, lakini alikuwepo hapa, kazi maalum ametoka kidogo kwa nafanya. Kwa hiyo nashukuru kwa nafasi hii, naomba niishie hapo. Najua kesho nitapata nafasi ya kuzungumza na tutazungumza mengi. Lakini pia niseme ninamshukuru sana Mzee Malamba kwa kuweza kufanya maandalizi haya akishirikiana na mwenyekiti wake Bwana Nixon Mahundi. Wamefanya kazi kubwa, sisi tumefanya kazi ndogo sana ukilinganisha na ile kazi ambayo wao wameweza kufanya. Lakini nipende kushukuru sana kwa ushirikiano mkubwa ambao tumepewa na afisa utalii wa wilaya Ludewa. Naomba asimame apunge tena mikono. Ametupa ushirikiano wa kutosha sana katika tukio hili. Asingekuwepo yeye, huenda kuna mambo fulani fulani asingeweza kwenda vizuri. Kwa hiyo yeye alikuwepo, yeye Malamba na Mahundi, na mambo yamekwenda vizuri sana. Basi nipende